Okay. Habari zenu, habari zenu wabunge.
Haya, sawe sasa, sawe. Fupi, kuna nini?
Okay. Nashukuru Mungu kwa sababu we basi
Order, order members, order members. Haya, sawe, proceed.
naanza na ujenzi huu.
Wewe.
Sina si.
Mheshimiwa, si Gen Z.
Okay, mheshimiwa. Okay, nimeacha hiyo.
Sawa, proceed.
Namheshimu sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ile kazi ambayo ameifanya hapa Kenya. Wajua watu walikuwa bado wananyonya wakati huo. Walikuwa wananyonya. Raila amepigania nchi kwa muda mrefu sana. Wengine walikuwa bado wako shule, wako CCBC. Hawajui hiyo. Mtu ameingizwa jela kwa sababu ya kutetea wananchi. Amekimbizwa mbio na polisi miaka mingi, na mtu anakuja hapa anasema kwamba Raila amefanya nini? Tumia akili bana, tumia akili. Mheshimiwa Amolo Raila Odinga namweka ni shujaa wa kimataifa hapa duniani, si Kenya peke yake, kwa kimataifa, kwa sababu ametetea nchi sana kwa muda mrefu, na anamtakia heri sana kwenda kule AU. Haya mengine ni porojo, wanaongea hivi ni porojo, lakini yule Mungu ambaye namuomba mimi, yule Mungu wa Raila, sikia, sikia nikwambie, yeyote ule mwanadamu atakayeomba Mungu, Mungu anamsikia. Kwa hivyo sikia nikwambie kwamba Raila anamtakia maisha mema katika kile kiti cha AUC, awe chairman. Kwa hivyo mtu ambaye hajui mambo ya Raila tafadhali anyamaze. Narudi kwa Kalonzo, time nimepata time kidogo. Narudi kwa Kalonzo.
Dakika moja umalizie kana Kalonzo.
Kalonzo huwezi ukafanisha na Raila. Aisha Jumwa kaweka mkutano hapa, Kalonzo akaweka mkutano hapa, Aisha Jumwa mkutano unajaa hapa. Ni kweli si kweli?
Kweli! Kweli. Aisha Jumwa.
Kalonzo ni mtu ambaye ni mwoga, kitu cha kwanza. Kalonzo ni mwoga. 2027 unaona anaweza kumwangusha Ruto kweli? Ruto ni mtu ambaye akisikuwa ni mbaya ni mbaya. Anapita anaenda. Si mtu mwoga kama Kalonzo.
Ameona nyundo.
Eh? Anaona avocado ama ni nyundo? Raila ndio apisha kule asema nimeona avocado brunette kwa hiyo nini sasa hiyo? Jibebe kama mwanaume Kalonzo. Jibebe kama Kalonzo. Eh?
Haya, malizia sawa.
Kwa hivyo namalizia kwamba Kalonzo asiwe mwoga, hata kama kuna wale ambao wanamsupport. Nasema kwamba asiwe mwoga. Zaidi yote 2027 UDA inaingia hapa. UDA kwa mpigo. Utaona kivumbi tu, utaona kivumbi. Ndege sita angani zinatembea kutafuta ni refu mchezo. Kalonzo ana helikopta ngapi? Eh? Dr. Ruto zinapepea huko kutoka kivumbi sana mchezo. Namalizia kwamba wanabunge wa Changamwe, Mungu awabariki. Hii ndio siasa ya Kenya. God bless you so much.
Kwanza mimi nataka niseme hivi. Raila kwenda AU, possibility ya Raila kushinda is very high. Na vile tunavyojua, bila siasa ya Raila Kenya hii Kenya siasa yake kama Raila hayuko itakuwa imezorota kabisa. Na mtu asiwadanganye, bila Raila Ruto ataongoza mpaka anaweza hata kubadilisha katiba. Mambo ya Kalonzo hawezi kuchallenge William Ruto. Hiyo ni kama usiku na mchana. Kama Mombasa nzima hana hata kansela moja, Kathiani ndiye anaongoza. Wewe unataka kuongoza wapi? Jambo la pili, in unlikely event kwamba Raila anguke AU, barudi kutengeneza office of Prime Minister hapa. Hakuna president yeyote ashawaiongoza bila Raila Kenya hii. Hao mapresident wanne wote wanaiba kura, lakini kuongoza inawashinda.
Sasa tunajua William Ruto, Raila akianguka, Prime Minister inatengenezwa hapa na atalipwa na ushuru ya Kenya hii. Kwa hivyo wewe kama maombi yako ni Raila anguke, ujue Raila atapata kiti bado hapo. Mwisho mimi nasema hivi kwamba Ruto kwenda Nyanza na kuungana na Raila, hiyo ni pigo kubwa kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo mimi najua na siasa zake, yeye huwa anategemea kushikwa mkono, na wenye ameshikana nao watu wa Central saa hiyo wanamshika mkono kwa sababu wanataka usaidizi fulani, lakini inapofika wakati wa election, hiyo mkono wake itarushwa mbali sana, hawatawahi kuwa na yeye. Si ajabu kwamba watamwambia kwamba wewe Kalonzo hauna kura, Gachagua mbele yako. Hiyo ni kitu ambaye possibility itafanyika hivi, kwa sababu Gachagua hataenda na William Ruto. Wale na Gachagua ameshindwa tu kuresign kwa sababu yeye bado anataka kupata mshahara pale, ajitengenezee pesa ya kampeni. Lakini angekuwa mtu wa busara na ashajua Ruto hamtaki, angeresign na mapema kama yeye ni mzalendo wa Kenya kweli. Kwa sababu kama mtu hakutaki wewe unajilazimisha kwenda na yeye, na unajua hata next year, hata next election hata kuchagua kama deputy wake, ya nini uende na yeye? Kwa hivyo mimi ninasema hivi, hii election ya 2027 ishakuwa determined na mshindi, hata usiende kupiga kura itakuwa William Ruto. Mimi nimemalizia.